Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, hii ni taarifa kutoka Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan jana tarehe 21 Septemba 2021 ameshiriki ufunguzi wa mjadala mkuu katika mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ambapo wakuu wa nchi na serikali walishiriki na kuanza kutoa hotuba zao. Pembeni na mkutano huo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshiriki mkutano maalum wa wakuu wa nchi na serikali wanawake wanaoshiriki mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kumhakikishia Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Abdullah Shahid kuwa Tanzania itaendelea kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuna kuwepo na usawa wa kijinsia licha ya vikwazo vinavyojitokeza. Katika kikao hicho, Mheshimiwa Rais Samia ameeleza kuwa tangu amekuwa rais ameendelea kuteua viongozi wanawake katika nafasi mbalimbali ambazo hazijawahi kushikwa na wanawake ili kuondokana na dhana ya kuwa kuna nafasi ambazo wanawake hawawezi. Namnukuu hapa, anasema hivi: hivi karibuni nimemteua waziri wa ulinzi ambaye amekuwa mwanamke wa kwanza kushikilia nafasi hiyo nchini mwetu ili kuondokana na dhana kuwa wanawake wanaweza nafasi fulani tu. Hicho ndicho alichokisema Rais Samia. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia ameeleza kuwa hivi karibuni ameunda timu ya wataalamu ambayo kwa sasa wanaangalia namna bora kwa Tanzania kufanikiwa katika kupata usawa wa kijinsia wakati wa uongozi wake, na timu hivyo itakuja na mapendekezo kadhaa ya kuwainua wanawake katika vita dhidi ya umasikini. Maeneo ambayo timu hiyo inapitia ni pamoja na marekebisho ya sheria kandamizi, sera na mikakati ya kuwasaidia wanawake katika kupata fursa kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo ajira, elimu na nyinginezo za kuwania kiuchumi kama vile kumiliki ardhi, kupata mikopo na nafasi za uongozi. Mheshimiwa Rais Samia pia ametoa wito kwa washiriki wenzake katika kikao hicho kutotoa fursa kwa ugonjwa wa virusi vya korona, yani Uviko 19, kuwa kikwazo cha kuzuia mafanikio kwenye usawa wa kijinsia, na kusisitiza kuwa ili malengo 17 ya maendeleo endelevu kufanikiwa, lengo namba 5 kuhusu usawa wa kijinsia ni lazima lifanikiwe. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Samia amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Benki Kuu ya Dunia Bwana David Malpass, ambapo amemshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa jitihada za kupambana na Uviko 19 nchini Tanzania. Aidha, Bwana Malpass amemhakikishia Mheshimiwa Rais Samia kuwa Benki ya Dunia itaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kukuza uchumi kupitia mabadiliko ya kidigitali kwa kushirikiana na sekta binafsi. Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Samia ameishukuru Benki ya Dunia kwa mchango wake kwa Tanzania katika huduma za jamii pamoja na mapambano dhidi ya Uviko 19. Vile vile, Mheshimiwa Rais Samia amekutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Biashara Duniani WTO Ngozi Okonjo-Iweala, ambapo viongozi hao wamezungumzia kuwezesha biashara kwa kuimarisha upatikanaji wa chanjo, usimamizi wa uvuvi na kilimo. Taarifa hii imetolewa na Jafari Haniu, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.